Kikubwa siku zote tunafanya maandalizi kuelekea kila mchezo ambao tunaona tuface mbele yetu. Kikubwa tunafuata maelekezo ya mwalimu anachotuelekeza, ndio hicho ambacho kinaenda kutokea katika mpira.
Ilikuwa ni ngumu kwa kiasi gani kukabiliana na timu kama Young Africans siku ya leo?
Haikuwa ugumu kiasi fulani kwa sababu ukiangalia toka dakika ya kwanza tunamiliki mpira mpaka dakika 90. Kwa hiyo ni kikubwa ni naweza kusema kwamba tunafuata maelekezo ya mwalimu, siku zote anatusisitiza tuende uwanjani tukaenjoy basi.
Ikiwa na maana mlikuwa na nafasi ya kufanya vizuri zaidi katika mchezo huu.
Of course tulikuwa tunaweza kupata namba 3 lakini tumekosa kupata moja, alhamdulillah.
Mchezaji gani ambaye alikuwa changamoto sana kwako kwa upande wa Young Africans siku ya leo?
Mimi sidhani kama kulikuwa na changamoto yote, tulikuwa kila mchezaji ambaye amefanya kazi yake kwa 100% kwa level yake. Of course kila mtu kapambana kwa nafasi yake kuitetea timu yake.
Mashabiki wa Azam wameonekana kufurahishwa na performance ya leo. Pengine hilo walitarajia kuelekea katika mchezo unaofuata.
Of course nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ile ambacho tunakipatia. Namshukuru pia mwalimu amekuwa kipaumbele sana kututia moyo na kusisitiza zaidi kwamba tukiingia uwanjani tukaenjoy, tusiwe na pressure yoyote. Nadhani hicho ndio kikubwa ambacho sisi tunapata confidence kutoka kwa mwalimu. Yeah.
Mwalimu wapi pressure ya matokeo?
Hapana kabisa. Mwalimu anataka kabisa, yani hataki kabisa pressure kwa mchezaji yeyote, anataka mpira uende uwanjani ukaenjoy basi. Hicho ndio kitu ambacho kinatupa pia hope na imani na confidence zaidi ya kufanya vizuri.
Mwalimu ameweka target yake nini msimu huu? Anatamani kwa timu kumaliza nafasi ya ngapi?
Target mwalimu sisi kama Azam target kubwa ni kupambania ubingwa. Hicho ndio kikubwa, yani out of hapo ni kupambania ubingwa ya.
Asante.
Kipindi cha kwanza tumeona mmetengeneza nafasi nyingi, lakini ilikuwa changamoto kwenu kuweza kutumia. Shida ilikuwa nini?
Ndio. Kwanza katika mpira kikubwa kwanza ni kutengeneza nafasi. Swala la kutumia nafasi latokea katika football. Kwa kikubwa tumetengeneza nafasi, alhamdulillah haijatokea haija bahati. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho ambacho tumekipata inshallah.
Umezungumzia ndoto yenu, miongoni mwa ndoto zenu msimuni kuchukua ubingwa. Gepu la alama zaidi ya 7 dhidi ya Young Africans. Pengine hili unaliona kuwa ni kuweza kutokea kwa namna yote?
Mpira chochote kile kinaweza kutokea. Kwa kila mtu anacheza mechi zake na ukiangalia mpaka sasa hivi hatujapoteza mechi yote. Kikubwa tuna focus na kile ambacho tunakielekea. Kwa hiyo hatujapoteza malengo yetu, hatujapoteza focus yote kwenye mchezo wetu na malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo naamini kwa magepu na nini chochote kwenye football kinatokea of course.
Mashabiki wa Zidane pengine watarajie nini kuelekea katika mchezo unaofuata?
Kikubwa aendelee kunisupport of course, amekuwa na mimi bega kwa bega kuanzia first time na mimi naahidi kwamba nitaendelea kupambana kuanzia mwanzo hadi mwisho, sitawaangusha kwa kweli.
Shukrani sana.
Asante.